Hiyo mimi namuonaga tu huyu pastor mume wake Rose, lakini I don't know anaitwa nani. Yaani sijui hata anaitwa pastor nani. Ni mmoja wa watu ambaye na wao wanaingia TikTok live. I think ni jana au juzi ameingia kwenye TikTok anatukana matusi. As a pastor nilishock. Ha? Yaani mimi ni mtu wa kawaida mbea ambaye nakuja live na anakuja mtu labda anatukana au anaandika message mbaya, siwezi kumjibu kwa matusi kwa sababu najua najishushia heshima. Lakini yule ana cheo cha upasta guys, ana cheo cha upasta, mwanaume anatukana watu kwenye mitandao ya kijamii tena live kabisa. Yani mimi naomba serikali ingilie kati. Kuna mapasta ambao wanavalia kwenye wanakuwa na cheo cha upasta, sijui anaitwaga apostle sijui nani, anakuwa kwenye cheo cha upasta alafu kumbe hana zile tuseme zile tabia za upasta, kwa sababu pasta mimi kiukweli ninayemwamini ambaye ninamfuatilia hata akinifundisha nasema mafundisho yake kweli ni mazuri, kwa sababu hana itikadi za kukaa mtandaoni kujibishana. Kama huwezi jamani kukaa mtandaoni, bora usikae, wewe endelea kufanya upasta wako, post clip, usifuatilie comment, usifuatilie matusi kama huwezi kustahimili. Wewe tunajua ni binadamu, lakini kuna ile heshima. Mimi nilikuwa na kuheshimu na kufuatilia wewe na mke wako Pastor Rose, lakini na kuona unatukana live eti kwa sababu mtu amekukwaza tu, labda wewe ni binadamu unajibu. Hapana, yani kuna ile ifiche ile hasira yako, ule ndo upasta. Yani ukiona huwezi kuhandle hasira au kuhandle miemko, basi wewe upasta, usituambie wewe ni pastor, wewe jite tu motivation speaker. Apostle lazima uwe na uvumilivu. Anaombea mzito nani tena? Nana jamani, naomba njoo DM. Pastor Nick Shaboka. Yes, huyo huyo. Naomba ukiwa pastor uwe na uvumilivu, kwa sababu haiwezekani uwe pastor unatukana tena tusi kubwa kama vile tena unamtukana mtu ambaye ni muumini, labda ni nani yako. Nadhani na anawatukana kwa kudhani wametumwa na Rose. Hapana, yani watu wa kwenye wanaosoma wana comment au comment za Insta, TikTok, usifikirie wanatumwa. Watu wanakuaga ni kwa akili zao, kwa sababu tu labda ana mapenzi na Pastor Rose ndo anakuja na comment. Usije ukaingia mkenge unatukana watu ukijua wanatumwa. Hapana, sisi tuna experience na mitandao muda mrefu sana. Pastor wameachana. Kwanza mimi na shida na Rose, Pastor Rose. Ni kweli anaonyesha hekima hali ya juu kutojibishana mitandaoni. Yaani anaonyesha hekima ya juu. Yaani anayeonekana huyu Shaboka ndo anaonekana kabisa ana tatizo. Yaani hata kama wamegombana, kugombana wapo. Hata wao mapasta wanagombana, wanaachana miezi kadhaa labda watarudiana. Ila kwa anayeonyesha Pastor huyo Niki Shaboko, yani anaonyesha udhaifu wa hali ya juu. Kwanza mimi ndo naona kama yeye ndo ana matatizo, hata Rose ana matatizo. Mnakumbuka Rose alivyokuwa anatuchamba, mwanaume anafanywa hivi. Jamani. Sitaki kukumbuka mie shingapi. Hiyo mimi namuonaga tu huyu pastor mume wake Rose, lakini I don't know anaitwa nani. Yaani sijui hata anaitwa pastor nani. Ni mmoja wa watu ambaye na wao wanaingia TikTok live. I think ni jana au juzi ameingia kwenye TikTok anatukana matusi. As a pastor nilishock. Ha? Yaani mimi ni mtu wa kawaida mbea ambaye nakuja live na anakuja mtu labda anatukana au anaandika message mbaya, siwezi kumjibu kwa matusi kwa sababu najua najishushia heshima. Lakini yule ana cheo cha upasta guys, ana cheo cha upasta, mwanaume anatukana watu kwenye mitandao ya kijamii tena live kabisa. Yani mimi naomba serikali ingilie kati. Kuna mapasta ambao wanavalia kwenye wanakuwa na cheo cha upasta, sijui anaitwaga apostle sijui nani, anakuwa kwenye cheo cha upasta alafu kumbe hana zile tuseme zile tabia za upasta, kwa sababu pasta mimi kiukweli ninayemwamini ambaye ninamfuatilia hata akinifundisha nasema mafundisho yake kweli ni mazuri, kwa sababu hana itikadi za kukaa mtandaoni kujibishana. Kama huwezi jamani kukaa mtandaoni, bora usikae, wewe endelea kufanya upasta wako, post clip, usifuatilie comment, usifuatilie matusi kama huwezi kustahimili. Wewe tunajua ni binadamu, lakini kuna ile heshima. Mimi nilikuwa na kuheshimu na kufuatilia wewe na mke wako Pastor Rose, lakini na kuona unatukana live eti kwa sababu mtu amekukwaza tu, labda wewe ni binadamu unajibu. Hapana, yani kuna ile ifiche ile hasira yako, ule ndo upasta. Yani ukiona huwezi kuhandle hasira au kuhandle miemko, basi wewe upasta, usituambie wewe ni pastor, wewe jite tu motivation speaker. Apostle lazima uwe na uvumilivu. Anaombea mzito nani tena? Nana jamani, naomba njoo DM. Pastor Nick Shaboka. Yes, huyo huyo.
Naomba ukiwa pasta uwe na uvumilivu, kwa sababu haiwezekani uwe pasta unatukana tena tusi kubwa kama vile tena unamtukana mtu ambaye ni muumini, labda ni nani yako. Nadhani na nawatukana kwa kudhani wametumwa na Rose. Hapana, yani watu wa kwenye wanaosoma wana comment au comment za Insta, TikTok, usifikirie wanatumwa. Watu wanakuaga ni kwa akili zao, kwa sababu tu labda ana mapenzi na Pastor Rose ndo anakuja na comment. Usije ukaingia mkenge unatukana watu ukijua wanatumwa. Hapana, sisi tuna experience na mitandao muda mrefu sana. Pastor wameachana. Kwanza mimi na shida na Rose, Pastor Rose. Ni kweli anaonyesha hekima hali ya juu kutojibishana mitandaoni. Yaani anaonyesha hekima ya juu. Yaani anayeonekana huyu Shaboka ndo anaonekana kabisa ana tatizo. Yaani hata kama wamegombana, kugombana wapo. Hata wao mapasta wanagombana, wanaachana miezi kadhaa labda watarudiana. Ila kwa anayeonyesha Pastor huyo Niki Shaboko, yaani anaonyesha udhaifu wa hali ya juu. Kwanza mimi ndo naona kama yeye ndo ana matatizo, hata Rose ana matatizo. Mnakumbuka Rose alivyokuwa anatuchamba, mwanaume anafanywa hivi. Jamani. Sitaki kukumbuka mie shingapi.